Wa Simba ambaye yeye anaiwakilisha M-Bet pale Simba atueleze namna ambavyo amejisikia furaha leo kwa upande wa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Wydad hapa Benjamin Mkapa. Ndugu yangu vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Tueleze namna ambavyo unajisikia mara baada ya ushindi huu.
Sasa kwanza najisikia furaha sana kwa sababu mara ya mwisho tulipokuwa Morocco nilitamani timu ishinde kwa sababu ilikuwa ni siku ya uhuru, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo tuliondoka na majonzi, lakini leo hii kiukweli usimkatie mtu tamaa. Onana mtu.
Unaona mtu.
Onana mtu.
Umekubali uwezo wake.
Uwezo anao. Na pia tumependa kama ulivyoona mbinu ya kocha ilivyokuwa ni baada ya kushinda goli zake mbili, kaamua kipindi kinachofuata kaamua kuingiza mabeki ili kuprotect ushindi wetu. Na pia ni faraja kwetu sisi kwa sababu ukiangalia hata kwenye goal difference kupata goli mbili ina maana kwamba hata ikitokea kwamba tumepata labda same points, lakini kwa kushinda hizi goli mbili huko mbeleni itakuwa ni faida sana, yani faida kubwa sana kwetu.
Kitu gani ambacho umekiona kwa kocha Benchika mpaka hivi sasa?
Kitu nilichokiona ni mbinu tu unavyoona wachezaji wanavyowapanga. Kama kuna wakati uliona ilikuwa kama break fulani hivi, alikuwa anaongea na Mohamed Hussein pembeni, alikuwa anamuonyesha namna ya namna ya kukaba, yani kuna namna alikuwa anamuonyesha positioning. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa sijakiona kwa kocha aliyopita, lakini kwa kocha huyu sasa hivi alhamdulillah tumekiona ni kitu kizuri yani.
Inaonekana mmefurahishwa na matokeo. Kiwango cha Ayub Lakred, kipa ambaye
Wewe huyo ni Ayub De Gea. Huyo ni Ayub De Gea.
Ayubu avue kinyama.
Huyo ni shida. Kwa kweli mara ya kwanza actually tuchukue kama somo kwa wanamichezo wote. Unajua timu zinaposajili wachezaji huwa kuna vitu vingi sana ambavyo wameviangalia mpaka kusema kwamba huyu mchezaji anafaa. Mechi mbili, mechi tatu, kama mchezaji hajawa, kama hayuko vizuri haimaanishi kwamba ndio kiwango chake kwamba kipo hivyo kibaya, hapana. Na hii ndio imekuja kudhihirishwa kwa Ayub. Tangia tulivyokuwa Morocco sasa hivi Ayub De Gea ameendelea kuonyesha kiwango kikubwa sana. Nadhani Aishi Manula popote alipo inabidi ajipange.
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 Nafasi mnaiona sasa ya kuendelea kufanya vizuri ili kuitafuta robo finali. Kuna mchezo mwingine wa nyumbani.
Tuongelee nusu finali kwa Simba, yani robo finali it's hiyo ni new, yani it's not news. Yani sisi, yani hiyo tunaenda tuonge. So story nusu finali basi.
Ni nusu finali.
Nusu finali, yeah.
Shabiki wa Yanga ni kama amekuja kukutibua.
Hamna, ni kawaida tu, kama ana kitu cha kutuonyesha tuonyeshe.
Anataka tuonyeshe nini?
Anatuonyesha keki.
Sawa, kwa namna ambavyo umeutazama mchezo leo, salamu gani mnatuma hasa kwenye mchezo unaofuata?
Asante. Kwamba this is Simba and Simba is a big team. Hicho tu waelewe, mtu yoyote aelewe. This is Simba, Simba is a big team.
Shukrani. Shukrani.
Asante.